Habari kubwa kutoka Kenya leo hii ni kuhusiana na rais wa nchi hiyo William Ruto kuvunja baraza la mawaziri. Rais William Ruto amelivunja baraza lake la mawaziri na kuziacha nafasi mbili pekee ya kiongozi wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi na afisi ya naibu wa rais Rigathi Gachagua. Amesema atachukua muda kufanya majadiliano ya kuunda baraza jipya la mawaziri litakalohusika na uendeshaji wa serikali. Mara moja nitashiriki katika mashauriano ya kina katika sekta mbalimbali na miundo ya kisiasa kwa lengo la kuunda serikali pana ambayo itanisaidia katika kuongeza kasi na kuharakisha yanayohitajika ya haraka pamoja na utekelezaji wa mipango mikali ya kukabiliana na mzigo madeni, kuongeza rasilimali za ndani, kupanua nafasi za kazi, kuondoa uharibifu wa fedha na marudio yasiyo ya lazima ya msururu wa vyombo vya serikali na kuwa joka la ufisadi, hivyo kuifanya serikali kuwa isiyo na gharama kubwa na yenye ufanisi. Amesema hivyo Rais Ruto katika hotuba yake kwa taifa. Rais Ruto amesema wakati akiendelea na mchakato wa kuteua baraza jipya la mawaziri, shughuli za serikali zitaendelea bila kuvurugwa chini ya uongozi wa makatibu wa kudumu na maafisa wengine husika. Ruto amesema uamuzi huu ulichukuliwa baada ya matukio ya hivi majuzi nchini Kenya ambayo yalilazimu kuondolewa kwa mswada wa fedha wa 2024 na baada ya kutafakari, kusikiliza Wakenya na baada ya tathmini ya jumla ya baraza langu la mawaziri. Amesema hivyo. Katika hotuba yake Ikulu ya Nairobi, Ruto alitangulia kwa kueleza baadhi ya mafanikio ya serikali yake kwa muda wa miaka miwili, ikiwemo kupunguza mfumuko wa bei za bidhaa, kuifanya thabiti shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Marekani, kuunda nafasi zaidi za ajira kupitia vituo vya kidijitali na mpango wa ujenzi wa nyumba na kupunguza bei ya mbolea kwa wakulima. Hatua hiyo ya hivi punde ya Ruto imejiri baada ya wiki kadhaa za msururu wa matukio nchini Kenya ambayo yametikisa nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z kuishinikiza serikali kuwajibika zaidi kupitia utawala bora na matumizi mazuri ya fedha za umma, kando na kukataa mswada wa fedha, imechangia mwelekeo mpya wa serikali ya Rais Ruto. Kando na kufaulu kushinikiza serikali kufuta mswada wa fedha wa 2024, maandamano hayo ya vijana pia yamemfanya Ruto kutangaza hatua mbalimbali za kupunguza matumizi ya serikali, ikiwemo kuondoa bajeti kwa afisi za mke wa rais na mke wa naibu wa rais, kando na kubana matumizi ya fedha za ofisi yake na nyingine za umma. Maafisa wa serikali pia wamepigwa marufuku dhidi ya kushiriki katika hafla za kuchangisha fedha kwa bana ya harambee ili kuzuia ufujaji wa fedha za umma. Taarifa hiyo ambayo imejiri kutokea huko nchini Kenya. Na hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika pande tofauti tofauti za dunia. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Iman Lichazi. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata notification juu ya kujuza taarifa zetu pale ambapo tunakuwa tumekuwekea.